Nikukumbushe tu wewe ambaye haujasubscribe chaneli hii, tafadhali subscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyoko chini ya video yako pamoja na kuturn on notification kwa kubonyeza kengele ambayo itafuata baada ya kusubscribe. By the way, issue ambayo ina trend na kumake headline ni kuhusiana na interview ya kwanza ya Hamisa Mobetto tangu iliposemekana kwamba amepokea kichapo kutoka kwa Mama Diamond. Na kwenye party ya WCB, Hamisa Mobetto alipoulizwa kuhusu habari za kudundwa na Mama Diamond alisema asingependa kuzungumzia suala hilo kwa madai ni suala binafsi zaidi na watu kugombana ni kawaida. Namnukuu hapa alivyosema kwamba yeah, it's too personal, it's too private, it's too family. Akasema hata vikombe kwenye kabati vinagongana, so sisi binadamu vinaweza kutokea. Na hayo ni maneno ya Hamisa Mobetto. Lakini pia alipoulizwa iwapo kwa sasa yeye na Mama Diamond wana maelewano mazuri, alijibu sina kinyongo na mtu, sina bifu na mtu, mimi I'm just fine, maybe yeye mwenyewe, sio upande wangu wa kuweza kuelezea. Hayo ni maneno ya mwanadada Hamisa Mobetto na ni moja kati ya interview ambayo aliulizwa kwenye party ya WCB. Na tunafahamu kwamba kuna tetesi Hamisa Mobetto alipigwa na mama yake na Diamond, na statement yake inaonekana kama vile kweli wana tatizo, kwa sababu anasema yeye ana tatizo ila kwa mama Diamond hajui. Na hiyo ni issue ambayo imekuwa ikitrend na kumake headline kinoma noma kwenye social networks mbalimbali. Lakini nikukumbushe tu wewe ambaye haujasubscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyoko chini ya video yako pamoja na kuturn on notification kwa kubonyeza kengele ambayo itafuata baada ya kusubscribe.